Tunaambiwa kwamba kifo cha Sinwar ni pigo kubwa kwa Hamas, lakini sio mwisho wa vita. Kuuawa kwa Yahya Sinwar ni ushindi mkubwa zaidi wa Israeli katika vita vyake dhidi ya Hamas huko Gaza. Kifo chake ni pigo kubwa kwa Hamas, shirika ambalo limegeuza kuwa jeshi la mapigano ambalo limesababisha taifa la Israeli kushindwa zaidi katika historia yake. Sinwar hakuuawa katika operation ambayo ilipangwa na vikosi maalum, lakini ni kwa bahati mbaya tu wakati alipokutana na vikosi vya Israeli huko Rafah kusini mwa Gaza. Picha ambayo imepigwa katika eneo la tukio imemwonyesha Sinwar akiwa amevalia mavazi ya kivita akiwa amekufa katika kifusi cha jengo ambalo alishambuliwa. Leo tumeweka wazi kwa mara nyingine tena kile ambacho kinachotokea kwa wale ambao wamethubutu. Leo tumelionyesha dunia kwa mara nyingine tena ushindi wema dhidi ya uovu, lakini vita bado havijaisha. Ni vigumu na tunalipa gharama kubwa, Netanyahu aliongeza. Netanyahu alisema bado kuna changamoto kubwa mbele yetu, tunahitaji uvumilivu, umoja pamoja na ujasiri pamoja na uthabiti. Tutapigana pamoja na kwa msaada wa Mungu tutashinda pamoja. Netanyahu na idadi kubwa ya wana wa Israeli ambao wanaunga mkono vita huko Gaza walihitaji ushindi mzito. Waziri mkuu alirudia mara kwa mara malengo yake ya vita, kuangamiza Hamas kama ni jeshi na jeshi la kisiasa na kuwarudisha mateka nyumbani. Hakuna lengo lolote ambalo limefikiwa licha ya mwaka mmoja wa vita ambavyo vimesababisha vifo vya Wapalestina wasiopungua 42,000 na kuacha maeneo makubwa katika ukanda wa Gaza kuwa magofu matupu. Mateka ambao walisalia huko waliopo sio huru na Hamasi wanapigana na wakati mwingine wanaua vikosi vya Israeli. Kumuua Sinwar ndio ushindi ambao Israeli ilitaka, lakini hadi Netanyahu aweze kudai kuwa malengo mengine kwa vita yamefikiwa, vita anasema vitaendelea kama kawaida. Yahya Sinwar alizaliwa mwaka 1962 katika kambi ya wakimbizi huko Khan Yunis katika ukanda wa Gaza. Alikuwa na umri wa miaka 5 Israeli ilipoteka eneo hilo kutoka Misri katika vita vya Mashariki ya Kati mwaka 1967. Familia yake ilikuwa ni miongoni mwa Wapalestina zaidi ya 700,000 ambao walikimbia au kufukuza mwakwao na majeshi ya Israeli katika vita vya mwaka 1948 ambapo Israeli ilishinda na kujitangazia uhuru. Familia yake inatoka katika jiji ambalo sasa linajulikana kama Ashkelon ambalo liko karibu na mpaka wa kaskazini katika ukanda wa Gaza. Katika miaka yote 20 alitiwa hatiani na Israeli kwa kuwaua watoa habari wanne wa Kipalestina. Katika miaka yake 22 gerezani alijifunza Kihispania, alisoma adui yake na kuamini kwamba alikuwa amejua jinsi ya kupigana nao, ambao pia inamaanisha kuwa Israeli ina rekodi zake za neno la sampuli ya DNA ambayo inawezesha kutambua mwili wake vizuri tu. Sinwar aliachiliwa uhuru kati zaidi ya wafungwa 1,000 wa Kipalestina katika mpango wa kubadilishana mwaka wa 2011 na mwanajeshi mmoja tu wa Israeli Gilad Shalit. Mnamo Oktoba 7, 2023 katika mfululizo wa mashambulizi ambayo yalipangwa kwa uangalifu mzito, Sinwar pamoja na watu wake walisababisha kushindwa vibaya zaidi kwa Israeli. Kuuawa kwa wana wa Israeli wapatao 1200, kutekwa nyara na kusherekea maadui zao kulirudisha akilini mwa wana wa Israeli wengi mauaji ambayo yalifanyika ya Wanazi. Uzoefu wa Sinwar wa kubadilishana wafungwa lazima uwe ulimshawishi juu ya thamani ya uwezo wa kumchukua mateka. Huko Tel Aviv, familia za mateka takribani 101 walisalia huko Gaza, ambao nusu yao Israeli inasema kuwa tayari wamekufa. Walikusanyika katika uwanja ambao walikuwa wamekusanyika mwaka mmoja uliopita wakitaka serikali ya Israeli kuanzisha mazungumzo mapya ya kuwarudisha watoto wao nyumbani. Enis Kavaba, mama wa mateka Matali za Aukwes, alimuomba waziri mkuu akisema kwamba Netanyahu, usiwazike mateka, nenda sasa kwa wapatanishi na umma na uwasilishe mpango mpya wa Israeli.
Kwa matani pamoja na wengine wa mateka wetu pamoja na vichuguu. Muda umekwisha, una picha za ushindi. Ikiwa Netanyahu hatanyakua wakati huu na hatasimama sasa kuwasilisha mpango mpya wa Israeli hata kwa gharama ya kumaliza vita, hii ina maana kwamba ameamua kuachana na mateka katika jaribio la kurefusha vita na kuimarisha utawala wake. Hatutajisalimisha mpaka mtu atakaporejea nyumbani. Wananchi wengi wa Israeli wanaamini kuwa Netanyahu anataka kurefusha vita huko Gaza ili kuahirisha siku ya hesabu ya jukumu lake katika kushindwa kwa usalama kulikomhusu Sinwar na watu wake kuivamia Israeli na kuahirisha labda kwa muda usiojulikana kuanzisha tena kesi yake pamoja na mashtaka makubwa ya ufisadi. Netanyahu anakanusha shutuma hizo akisisitiza kuwa ni kile tu ambacho anakiita ni ushindi kamili huko Gaza dhidi ya Hamas ndio utakaorejesha usalama wa Israeli. Kama mashirika mengine ya habari, Israeli iliamuru BBC kuingia Gaza tu kwa safari adimu ambazo zinasimamia wanajeshi katika eneo ambalo lililoharibiwa la Khan Yunis, mji ambako alikozaliwa Sinwar. Wapalestina wengi waliohojiwa na BBC pamoja na wanahabari wa kujitegemea wanaaminika walisema vita vitaendelea tu. Dr. Ramadhani alisema vita hivi havitegemei Sinwar au Mashali wala kiongozi au afisa yeyote. Ni vita vya maangamizi dhidi ya watu wa Palestina kama sisi sote tunajua na kuelewa. Suala ni kubwa zaidi kuliko Sinwar au mtu mwingine yoyote. Adan Shaole alisema baadhi ya watu walikuwa na huzuni na wengine hawakujali kuhusu Sinwar. Sio tu baada yetu, wanataka Mashariki ya Kati nzima, wanapigana Lebanoni, Syria, Yemeni. Wanasema hivi vita kati yetu pamoja na Wayahudi tangu mwaka 1919 ni zaidi ya miaka 100 iliyopita, Ashelos aliongeza. Aliulizwa kama kifo cha Sinwar kitaathiri Hamas, alisema kwamba situmaini, Mungu akipenda, hebu nifafanue, Hamas sio Sinwar tu, ni suala la watu wote wa Palestina. Vita vinaendelea huko Gaza. Wapalestina 25 waliuawa katika shambulizi la kaskazini mwa Gaza ambalo Israeli imesema kwamba lilipiga kituo cha kamandi cha Hamasi, huku madaktari katika hospitali ya eneo hilo wakithibitisha kwamba makumi ya majeruhi ambao walikuwa wanatibiwa walikuwa ni raia. Kupungua kwa misaada kumeongezeka tena baada ya Marekani kusema kuwa Israeli lazima iruhusu chakula zaidi na vifaa vya misaada. Kila kiongozi wa Hamas tangu miaka ya 90 ameuawa na Israeli, lakini daima kumekuwa na mrithi. Wakati Israeli inaadhimisha kifo cha Sinwar, Hamas bado ina mateka wake na bado wanapigana kila dakika na kila saa.